Kwa hiyo kuanzia leo wateja wetu wa maeneo ya Goba na maeneo ya karibu wataweza kuja hapa kupata bidhaa na kuondoka nazo hapa hapa. Kwa hiyo tungependa kuwapa wote mlioko hapa, na uzuri ni kwamba tuko na watu kutoka serikalini. Tunajua mna project mbalimbali, kuna miradi mbalimbali ambayo inaendelea, mnahitaji bidhaa nzuri kabisa, bidhaa bora, basi ALAF tuko hapa, tumewafikia. Karibuni mje tuzungumze jamani, hakuna linaloshindikana. Sisi tuko hapa kwa ajili yenu. Hii kampuni ni ya serikali pia kwa 24%, lakini pia ni ya kuna mwekezaji, lakini serikali ina sehemu na ina umiliki katika kampuni ya ALAF. Kwa hiyo chochote mtakachochukua.
Katika eneo letu la Ubungo. Sisi kama halmashauri tuna ombi moja kwamba tunajenga miradi mbalimbali ya serikali ambayo inaenda kutoa huduma kwa jamii, lakini ombi letu kwenu ni kwamba tunapotoa oda ya vifaa vya ujenzi hasa mabati, ni vizuri mkatupa kipaumbele, kwa sababu utekelezaji wa miradi hii inaenda na muda, kwa maana inakuwa na muda maalum wa kuweza kutekeleza. Kwa kitendo cha kuweza kutoa oda eneo la kiwanda kwa maana ALAF, lakini ikachukua muda mrefu kutoa zile bidhaa katika halmashauri zetu, inatuia ugumu wa kuhamisha ile miradi kwa jamii. Ucheleweshaji huu ambao unaweza ukatokea unaweza kusababisha sasa ile huduma iliyokusudiwa kwa jamii ikachelewa kuwafikia wananchi wetu, kwa sababu lengo la halmashauri ni kutoa huduma kwa wananchi wake. Kwa hili niombe kwa maana kwa uongozi mzima wa ALAF kutoa kipaumbele eneo hili la uuzaji wa bidhaa hasa kwa halmashauri zetu. Inawezekana kwenye halmashauri yetu ya Ubungo kwa kipaumbele zaidi, lakini kwa maana maeneo mengi ya halmashauri ambazo ndio watekelezaji wa shughuli nyingi za serikali.
Sijateuliwa kuwa katibu tawala ya Ubungo, niliteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mbeya. Lakini nikiwa Mbeya, ALAF walikuwa wadau muhimu sana katika wilaya yetu,
Asante.
na tumefanya nao kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikuhakikishie hawa ni wadau muhimu sana katika wilaya yetu. Baada ya kusema hayo machache, nichukue fursa hii sasa kukaribisha uweze kuzungumza na hadhira hii. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Makofi please. Kazi iendelee,
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi iendelee.
Awali ya yote, kwanza naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia mimi pamoja na ninyi tukaweza kukutana hapa siku ya leo. Lakini mbili, naomba nitumie nafasi hii kujitambulisha. Majina yangu naitwa Hashim Abdalla Komba, mkuu wa wilaya hii ya Ubungo. Nimekuja hapa kwa heshima kubwa ambayo tumepewa na ndugu zetu wa ALAF ambao wametualika kuja kushuhudia kuzinduliwa kwa duka hili mahususi ambalo linakwenda kusaidia upatikanaji wa vifaa vya ujenzi kutoka ALAF. Kwa niaba ya wenzangu wote ndani ya serikali, naomba nitumie nafasi hii kuwapongezeni sana ALAF kwa namna ambavyo mmeona umuhimu wa kufungua duka hili wilaya ya Ubungo na eneo la Goba. Hongereni sana tena sana. Na mimi naomba niwaahidi tu kwamba tutawapeni ushirikiano wa kutosha. Na katika ushirikiano huu nimsimamishe hapa Mheshimiwa diwani wa eneo hili, asogee hapa ili walau CEO wa ALAF pamoja na Safa Group muweze kumuona. We are having this Madam Esther Ndoha. Sasa, according to the structure of the Tanzanian government, we are having the so-called award structure. And we are having a ward development committee controlling all development projects over this area. Now, this is the chairperson of that ward. So she is here just to observe that the building materials, they are just almost around of the projects. Mpigeni makofi Mheshimiwa diwani. Kwa hiyo nimeona nimtambulishe ili awe mdau wenu mkubwa. Eneo hili lina wajenzi wengi sana, kuna miradi mingi sana.
Kama msimamizi wa miradi yote kwenye eneo hili ni mdau wenu muhimu, basi mumpe ushirikiano atakapokuja kwenye banda hili. Thank you very much. Have a seat. Lakini jambo la pili, naomba nimalize hotuba yangu kwa kusema maneno matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, tunampongeza sana rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kulifungua taifa letu na kwa namna ambavyo ameendelea kuhakikisha uwekezaji unakuwa zaidi ndani ya nchi yetu. Tumpigie makofi mengi Daktari Samia Suluhu Hassan. Na niwape ithibati ndugu zangu wa ALAF. Katika kipindi cha miaka hii miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, we are having a lot of development projects in our areas. As we are talking right now, tunayo miradi mikubwa kwenye wilaya hii ya Ubungo ambayo inahitaji building materials, roofing materials and other materials which can be found from ALAF. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hivi sasa ametuletea fedha 1.5 billion ambayo inajenga vyumba vya madarasa, inajenga matundu ya vyoo. Miradi hii inahitaji vifaa vya ujenzi kama mnavyovizalisha. Lakini hivi tunavyozungumza, Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea ndani ya wilaya yetu milioni 500, 500 million kwa ajili ya kujenga ward kwenye hospitali yetu ya wilaya iliyoko pale Kimara, inahitaji vifaa vya ujenzi. Hivi tunavyozungumza, tunao mradi mkubwa kabisa wa ujenzi wa shule kubwa ya sekondari ya wasichana ya mkoa inayojengwa kwenye kata ya Kwembe, inayo range, awamu ya kwanza zimeletwa bilioni 3 na awamu ya pili tumeletewa hivi karibuni bilioni 1 na milioni 100. Fedha hizi zote zinahitaji vifaa vya ujenzi ambavyo viwanda vyetu vya Tanzania vinazalisha. Hii ni ishara kwamba sekta ya viwanda inavyokuwa, mteja wa kwanza ambaye anachochea ukuaji wa sekta ya viwanda nchini ni Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anatoa fedha nyingi za miradi zinazokwenda kununua vifaa vya ujenzi kutoka kwenye viwanda. Tumpigie makofi mengi rais wetu mpendwa kwa namna ambavyo anaendelea kujenga nchi, lakini anaendelea kuchachua vifaa vya ujenzi mnavyozalisha watu wa viwanda mkiwemo ALAF, visikose wateja. Rai yangu kwenu, ameeleza hapa mkurugenzi wa manispaa, ili tuendelee kuwa partners wazuri, yako mambo ya msingi ya kuendelea kushirikiana kwa pamoja kati ya serikali pamoja na ninyi wadau wetu wa ALAF. Area ya kwanza ni upatikanaji wa vifaa vya ujenzi kwa haraka. Sasa leo mmetusogezea huduma hapa, ni ishara kwamba tunapojenga miradi yetu tutatumia eneo hili la Goba, hii shopping center iliyoko hapa Goba, kufanya oda ya vifaa vyetu vya ujenzi, na ni imani kwamba tutavipata kwa wakati ili miradi ya serikali ikamilike kwa wakati. Lakini jambo la pili ambalo nawaomba, mtakapoona miradi ya serikali, na mtu wa masoko huko hapa, general manager yuko hapa, CEOs wote wako hapa, mtakapoona request ya miradi yetu ya manispaa ya Ubungo inahitaji kununua vifaa kutoka kwenu, hebu oneni umuhimu wa kuweka discounts kubwa sana ili tumsaidie rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kukamilisha miradi kwa fedha kiasi kidogo. Kwa ninaamini discounts offer kutoka kwenu ipo. Kwa kazi yetu sisi ni kuja kuwa engage ili baada ya hapo tuijenge Tanzania kwa pamoja. Nipigieni makofi kwa kuomba discounts ya vifaa vya serikali. Hey, safi kabisa, ili tujenge nchi yetu. Jambo la pili ni ajira. Naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana ALAF pamoja na Safari Group kwa namna ambavyo mmeendelea kutoa ajira kwa vijana wenzangu wa Kitanzania. Ninawaona hapa, endeleeni kuwaamini hawa. Hawa ni vijana hodari, vijana wazalendo, wanaipenda ALAF. Nimewaona wamekuja kwa msafara toka huko wakiwa wanafurahia bidhaa hizi ambazo leo hii tunazizindua. Kwa kweli hawa vijana endeleeni kuwapa ushirikiano na tuwaajiri Watanzania wengi. Wajibu tulionao sisi sasa Watanzania wenzangu, uaminifu. Tukiajiriwa na sisi tuwe waaminifu. Tukiibia ALAF, maana yake unaiua ALAF. Ukiua ALAF umepoteza fursa ya ajira.
Kwa nitumie nafasi hii pia kuendelea kuwasihi sana vijana wenzangu wa Kitanzania ambao tumeajiriwa ndani ya ALAF tuendelee kuwa wazalendo. Lakini kama kutakuwa kuna kazi za ziada kwenye duka hili ambalo tunafungua leo, kama kuna kazi za ziada zinazohitaji nguvu kazi ya wapakiaji wa mizigo, niwaombe sana vijana wa kata ya Goba na vijana wa eneo hili wapewe kipaumbele pale ambapo fursa hizo zitakuwa zimepatikana, ili uwekezaji huu mkubwa ambao ALAF mnaofanya kwenye wilaya yetu uweze kuwa na tija zaidi. Mwisho kabisa, naomba niwaahidi watu wa ALAF katika kuendelea kuchochea na kuimarisha ushirikiano, mimi na viongozi wenzangu, the district commissioner, the district administrative secretary, the municipal director, we are going to pay a visit to your industry there in Temeke, ili sasa tuweze pia kuangalia bidhaa nyingi ambazo mnazizalisha na sisi ikiwezekana tujaribu kwa mabalozi wa ALAF. Mara baada ya kuyasema haya, niwakaribishe sana Ubungo, ni eneo salama sana kuwekeza, tuko tayari kushirikiana na sasa niko tayari kuendelea na itifaki ya uzinduzi wa mall.